Mwana,
Mabe dada.
je, ulichonifanyia jana umenikosea?
Kitu gani hicho?
Nimekupa masaa mawili bwana aje kukusalimia. Ndo masaa yote yale. Na unajua kabisa kama ni zamu yangu.
Umeshaanza wivu tena. Hapana dada, mume wetu sote. Kwa nini uwe na wivu?
Sawa, sijakataa, lakini wivu suna, wewe mwenyewe unaelewa.
Nalielewa hilo.
Na wasiwasi ndo akili. Na ndio maana leo bwana nikamchukua mwenyewe nimsindikize.
Kwa hilo mimi sina pressure kwa sababu mume ni wetu sote.
Sawa. Na bwana ndo kashaondoka sasa, sijui leo tunapika nini.
Leo si unajua bwana anapenda nani? Anapenda wali.
Na samaki, si ndio?
Alafu nitaingia mwenyewe jikoni. Si unajua mambo yangu.
Sawa. Kama wewe utapika hivyo, mimi nitamchemshia kijikombe cha kahawa na vireja kidogo.
Haina shaka.
Naona Sheikh Salum kaleta kadi yake na yeye anataka kuoa.
Ndio, si unajua nataka kuongeza jiko la pili.
Mashallah. Aya, hongera zake.
Haya.
Haya, sawa. Haya mabamia Bwana Salim leo anatumia mabamia magumu.
Kweli ndugu yangu. Naona shaka
Si useme kweli. Sema kweli bwana, kama ulikuwa unakimbia kupika.
Laiti ungejua mimi hayo mambo nayaweza shoga yangu.
Unajua siku zote mimi hata sipendi kuwafuatilia kwa sababu nyinyi wagomba nao mnapata nao.
Ndio ni shoga yangu lakini anaongea sana.
Ngoja nikwambie Darahma, katika mtu ambaye alikuwa bwege hajielewi, nashangaa sasa hivi anajua kuongea.
Halo, utaongea sana.
Ashura mdogo wangu, na wewe sasa hivi olewa, uwe na ndoa yako, uwe na bibi wako mdogo wangu. Na sisi tunataka siku moja tuletewe kadi, Tukufanyia hata kitchen mada hapo uani.
Ehe, dada. Yaani hapo ndo nilipokuwa napataka. Yaani siku hiyo hapata tosha. Nitasomba yote masufuria nimpelekee.
Hilo jambo kuna mtu ambaye amekataa. Au nilishai kuletewa barua mimi nikakataa. Mambo ya kumuomba Mungu hayo Darahma.
Kazi
Kwa kweli, si unamuona mwenzako? Katulia saizi ataampikie bwana.
Unaniangalia nini? Fanya uende mama, muda wa kupika saa hizi.
Sijakufukuza lakini.
Haya bwana, nashukuru mimi naenda lakini.
Haya.
Naenda. Maana tangu ipate ndoa shoga yangu. Naona yani vifigisu figisu mimi na wewe ushoga unataka kufa.
Atetea ndoa yake hataki kuachika.
Ai. Kama kuachika huko. Asemaje ataka kuoa utaachika.
Vyombo vyote hivi. Jamani, mwanamke mchafu huyu. Una jiko. Kaacha hivyo vitu. Shaga baga.
Shoga yangu. Mbona leo uko peke yako shoga yangu? Ushazoea kukuona na kuona pacha yako.
Safi shogangu, nimeamua.
Kwema.
Maamuzi tu shoga.
Umeaga shoga yangu?
Nimeaga ndio, nisimwage tena mume wangu kipenzi.
Maana mimi nahofia hapa mumeo akaja kuja kwa nini umemchukua mke wangu, nahofia.
Niambie.
Haya, nipe kaifa za huko.
Shoga yangu, yani nimeondoka nyumbani kwa hasira, yani nina hasira mpaka hapa.
Kwa nini?
Mke mwenzangu alichonifanyia leo.
Nakusikiliza shoga yangu.
Jana ilikuwa zamu yake, ameacha vyombo jikoni mpaka mlangoni, ukiingia ukumbini yani ndo usiseme.
Wewe unasema kweli?
Ndiyo.
Mbona anajiendekeza yule mwanamke?
Yani mwanamke yule sina hamnaye, najuta kuolewa ukiwenza naye.
Rafiki yangu kwanza acha masiara. Mchafu.
Lile boksi tu ndugu yangu, hana lolote si chochote.
Wacha we.
Ndiyo.